Haya, au wasogee huku watoto wenye miaka 0 mpaka tushikane mabega wote watoto, tushikane mabega. Warembo tuyumbe pamoja na wazuri.
Utafuteni ufalme na Mbinguni, ndipo mahitaji mengine Bwana atawazidishia.
Endelea kuyumba watoto.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Kumbukeni kuweka benki mioyo yenu kule mbinguni, ambapo kutu wala wezi hawataiba mali yako. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, tazameni ndege angani,
Twende tuendelee kuyumba.
Na furaha. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Na ni kweli anayeweza kuongezea kimo chake au kuongeza mkono kwa ajili ya kuhangaika. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Na ulafi, ulevi na uasherati, mwenye sikio asikie, kama ameelewa haya.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Wasiomtafuta Bwana Mungu wao matumbo yao
Haya, tuendelee kuyumba watoto.
Huzuni.
Na sisi tuimbe kwa sauti kabisa. Tuimbe.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Utafaidiwa nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara kubwa kupoteza nafsi yako?
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Endelea kuyumba watoto.
Kufanya dhambi makusudi, si wamwitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Ukimtafuta Mwokozi, aombaye naye hupewa, atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Wote amina. Kambi la watoto mtaa wa Nazareth 2025.